Chagada amesema kwamba ni vizuri tuendelee kuhamasisha na sehemu nyingine na nyingine, tutapata watu wazuri wa kuweza kuimarisha hii KAREMA. KAREMA tusilenge tu Kyerwa peke yake, ndio tutaweza kuvuka. Mimi jana nimeenda Nane Nane, MC alipoona tu gari yangu imeandikwa KAREMA, akaona Wizara ya Madini, ndipo akatambua KAREMA inatoka mkoa wa Kagera. Sababu alinifuata kabisa akaniuliza, hii ndio hii KAREMA unasikia hii ya watu wa madini? Nikamwambia tuendelee kuihamasisha KAREMA, tuendelee kuwa na mioyo ya upendo katika KAREMA. Kwangu mimi binafsi, hata leo nikisema naacha KAREMA, tayari mimi nimeshapata faida. Ile mikopo ambayo mmezungumzia hapa, mimi tayari nimeshaipata kwa simu kupigwa nikiwa kwenye mkutano mkuu. Ilipigwa simu moja tu kwa meneja, kwa nini huyu bwana mnamnyima mkopo na ametimiza vigezo vyote na mkopo wa kwanza alilipa vizuri? Kumbe zilikuwa ni filigisi tu za Wanakagera humo ndani ambao hawapendi maendeleo ya wenzake. Kwa hiyo nawashauri, hiki chama kitatupeleka mbali sana, hiki chama kitatuinua. Hii katiba tunayopigania ndio itakayotuunganisha na RMO ili tuweze kupata dokumenti za kupeleka mabenki, tuweze kupata mikopo. Hakuna chochote utakachokifanya pasipo mikopo. Hizi kazi zetu za uchimbaji zinahitaji nguvu, sio hizi za kwenu za chini tu, hata sisi wachimbaji wa madini mikakati. Mtu unapata kazi ya bilioni 7, kama nimepata kazi ya bilioni 7 kusupply kokoto kwenye chuo. Sasa hiyo collateral mimi naipata wapi ya bilioni 7 ili benki endelee kuiza? Kwa hiyo hivi vyama ndivyo vitakavyotudhamini, kwamba kwa kupitia vyama vyetu hivi ndivyo vitakavyokuwa sehemu ya dhamana kwa upande wetu. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Kyerwa, tuwe na moyo mmoja wa kuweza kusimama na hii KAREMA, na kila mmoja kama dada alivyokuwa amezungumza awe mlinzi wa mwenzake. Yaani tukifanya hivyo, kwa kweli hii serikali inavyotusifia kwamba madini sasa hivi kutoroshwa kumepungua asilimia kubwa, basi kutaendelea kupata asilimia kubwa na kubwa zaidi kwamba nchi yetu inapata pesa.
Tusifanyeje jamani? Tusisikitike sasa, tutengeneze hela. Na hela ni upendo, tupendane, tujaliane, tuhurumiane. Mwenzako amepata shida, amepata msiba, amepata nini, chama chetu ndio cha kwanza kwenda kumhudumia. Alamo wetu atatusimamia. Naomba tushirikiane, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Chini yako iuze, lipia, weka hapa tuweze kupata mapato makubwa. Na katiba yetu ikikamilika leo, yaani ikishakamilika ikasainiwa na viongozi wetu, sisi ndio tutakaokuwa tunawadhamini nyinyi mtakaokuwa mnakopa pesa za kwenye mgodi, ili muache kutegemea wachimbaji wanaochimba, nyinyi mnanunua. Ule ni ulanguzi, sawa? Na mimi nikiwemo kwamba mimi na mgodi nikishindwa tunashindwa. Unatakiwa wewe usimamie mgodi wako, uchimbishe mawe yako, ulete hapa nani leseni yako unakwenda kuuza anayeuza ndio iuze, upate mapato, ulipe kila kitu, na wewe ujulikane mchimbaji, ukopesheke. Sasa hivi watu wanafaidi mikopo. Tumeelewana wapenzi? Tukopeshe na sisi hizi hela tuzipate za mama. Mama, hela zipo, hela zipo, upate mkopo wako mwenyewe. Ikibidi basi wale wanaochimba pale, wewe una nguvu za kuendesha na mashine zako. Tuna wageni tunawapokea, ni wazuri, tunawachekelea, lakini tujue tunachopata pale ni kidogo sana, hakitajenga nchi yetu. Lazima na sisi tuchimbe, tuuze, tuwe wachimbaji wadogo, kesho tuwe wachimbaji wakubwa.
KAREMA ipo, itaendelea kuwepo viongozi. Ninachokiomba ni kwamba tupendane, tutoe ubinafsi, twende mbele jamani, twende. Nasema inukeni wote, twende wapi? Chama chetu chama cha nini? Narudia tena ndugu zangu, chama chetu ni chama cha nini?
Ya madini na wewe mmiliki wa leseni, kwa sababu ndio msimamizi wa shughuli zote zinazoendelea ndani ya leseni yako, kwa maana maduara mangapi ndani yako ya leseni, ni maduara mangapi yanayofanya kazi, usalama wa leseni, kwa sababu kwenye shughuli zetu za uchimbaji usalama kwanza, kabla ya yote ni kuzingatia usalama. Sasa kama unamiliki leseni na hakuna ambaye ana wajibu wa kusimamia masuala ya usalama kwenye leseni, manake tayari ni kosa kisheria.
Ni kiongozi kwa maana ya mwenyekiti.
Kwa hiyo tulielekezana kabisa kwamba umepewa leseni, lakini una wajibu wa kuzingatia masharti ya umiliki wa leseni. Teua meneja kwa mujibu wa taratibu. Kuna fomu maalum ambayo unatakiwa kama mmiliki wa leseni uijaze, na yule ambaye unamteua meneja lazima pia ajaze kuwasilisha ofisini, lakini pia yeye ndo atakuwa mfuatiliaji wa yote yale ambayo yanaendelea ndani ya leseni yake, kuhusu uchimbaji, kuhusu usalama na masuala mengine yote ambayo
Sasa kwa vile wote tuko hapa,
kwa mujibu wa sheria.
mimi niombe,
Tunaendelea kufanya kazi, lakini hatuwezi kufanya kazi pasipo kuwa na chombo ambacho kinatuleta wote pamoja.
kwa sababu najiona
Tukiangalia kwenye mitandao ya jamii, nafikiri sasa hivi uzuri wengi wetu tuna simu hizi za kisasa na tumejiunga kwenye magrupu mbalimbali. Ukiangalia kwenye magrupu ambayo tupo au hata kwenye vyombo vya habari ambavyo vya mitandaoni, tunaona kabisa kwamba kwa level ya kitaifa tuna chombo ambacho kinaunganisha vyama hivi ambavyo vipo kwenye ngazi ya mkoa. Kwa level ya kitaifa ni kwamba tunaona kwamba kuna FEMATA, shirikisho la vyama vya uchimbaji Tanzania. Sasa hivi vyama manake vipo kwenye mikoa yetu.
KAREMA ijulikane. Kwa hiyo kikao hiki ya kwanza kabisa
Kwa hiyo ukifuatilia zaidi ni kwamba mwezi uliopita hii shirikisho lilifanyika mkoa wa Dodoma, na watu maana ya sekta ya uchimbaji walipata fursa ya kuhudhuria kule na mengi yalizungumzwa, lakini pia viongozi wetu wa kitaifa walihudhuria kwenye shirikisho na bado walitoa maelekezo kwa maana ya kuijenga sekta yetu.
tutaanza upande wetu kwa maana ya meza kuu
Tunapozungumzia sekta ya uchimbaji ni sekta pana sana.
ya kuipitia hii katiba ya KAREMA.
Tumetoka na sekta ya uchimbaji katika hali ambayo ilikuwa chini sana, lakini sasa hivi tunapozungumza sekta ya uchimbaji tunazungumzia sekta ya uchimbaji ina mchango wa asilimia 40 kwenye mapato, na tunaenda tunaongezeka, na mkifuatilia kwa maana ya makusanyo yamezidi kupanda kwenye sekta na mchango wa wachimbaji mdogo pia umezidi kuongezeka mpaka tumefika zaidi ya asilimia 40 kwa maana ya sekta ya uchimbaji mdogo.
Naomba mnyooshe mikono ambao mmeshaipata fursa ya kuisoma hii katiba na kuipitia kwa
Kwa hiyo ukiangalia ni sekta ambayo ni muhimu, na kwa umuhimu huu sasa hatuwezi sisi kama mkoa wa Kagera tukabaki hatuna jawabu la sisi kwamba ndani ya mkoa wetu tunafanyaje.
Wilson ndio ulikuwa
Na tunapozungumzia KAREMA maana yake tunazungumzia kwa maana mkoa mzima wa Kagera, lakini shughuli za uchimbaji haziko tu ndani ya wilaya ya Kyerwa.
ni kiongozi kwa maana ya mwenyekiti
Kuna shughuli za uchimbaji kwa maana ya wilaya zingine, ambapo huko ukienda kwa mfano wilaya ya Bukoba, wilaya ya Muleba na wilaya ya Misenyi, shughuli kubwa ni uchimbaji wa madini ujenzi, lakini pia wale pia ni wanakarema wenzetu. Ukienda wilaya ya Biharamulo, shughuli kubwa ni madini ya dhahabu, lakini pia wale ni wanakarema pia. Kwa hiyo tutaiangalia katika muktadha wa kimkoa, lakini lazima pia tuangalie katika muktadha wa hizi sehemu, ili tunapokutana sasa tunakuwa ni mjumuisho wa sekta yote, anayechimba tini, anayechimba dhahabu, anayechimba madini ya ujenzi, basi tunakuwa kitu kimoja.
KAREMA ijulikane. Kwa hiyo kikao hiki ya kwanza kabisa tutaanza upande wetu kwa maana ya meza kuu.
Tusiangazie kwa maana ya madini ya tini. Kwa hiyo hapa tutaizungumza, lakini pia kwa maana ya wilaya zingine.